Nikufundishe jinsi ya kubeba maiti na kupeleka kwa mkuu wako Mzee Kiguru. Njoo. Unakwenda wapi?
Kwani unanifuatilia sana? Kama tatizo ile mwili alionituma ni mkuu wangu, sio mimi.
Alikutuma mkuu wako? Na nani alikutuma ukamuue yule kijana aliyeshuhudia tukio?
Naomba nisamehe sana. Nipo chini ya miguu yako. Haya yote amesababisha mkuu wangu, sio mimi. Naomba unisamehe sana.
Siwezi kukusamehe kwa sababu mlimuua yule mtu ili mimi nisipate msaada. Najua kifo changu mimi ni furaha kwenu. Alafu muache tabia ya kutumia umbo la nyoka. Ninayetakiwa kutumia umbo la nyoka ni mimi peke yangu.
Usiniogope Mandinga, naomba unisaidie. Mfuate Nijo, mwambie kuwa nateseka, sina msaada mwingine zaidi yake. Nakuomba nisaidie sana Mandinga. Leo kwangu, kesho kwako. Nenda tafadhali.
Hey, why you running? Kwa nini unakimbia kimbia?
Mkuu, muda ule tulikutana pale, nikakukabidhi ule mwili, kisha mimi nikaondoka. Nilipofika mbele nilikutana na yule binti na akanitisa sana. Ndio huo unaoniona.
We kokolo chini ni we. We bwege. Umekutana na mimi saa ngapi? Na muda gani? Wakati muda wote mimi nipo hapa.
Mkuu, wewe tulikutana kabisa na wewe na nikakukabidhi ule mwili na ukaniambia nije nyumbani nikuletee ungo pamoja na kisu.
Na nashangaa si ulipita njia gani hadi nimekukuta huko kwako.
Acha ujinga. We mwana we, we mwana we. Sikia nikwambie, hapo kuna kamchezo umechezewa. Sasa ongoza njia unipeleke uliko mwili. Ongoza maguru.
Sawa, twende.
Samahani kidogo. Habari za sasa hivi?
Salama kwema?
Wema.
Ndio.
Mimi kidogo ni mgeni kwenye mazingira haya. Kuna mji naulizia kwa mtaalamu. Kuna mtaalamu mmoja nimeambiwa nikifika hapa atamaliza shida zangu kabisa, lakini tangia nimefika hapa naona kidogo napotea potea njia. Unaweza ukanielekeza kwake ni wapi?
Mtaalamu yupi?
Yule jina limenitoka kidogo, lakini ni mtaalamu mashuhuri sana katika kijiji hiki. Nimetoka mbali kidogo, yaani kila mtu anamfahamu. Sijui unaweza ukamkumbuka.
Sasa nyosha hapa, kata mkono wa kushoto. Ukishakata mkono wa kushoto, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo penyewe.
Kwa hiyo nikinyosha moja kwa moja nyumba ya kwanza kushoto, eh? Ya pili, ya tatu kwake.
Kushoto. Ndio, ndio.
Basi nashukuru sana.
Haya.
Shukrani. Mtaalamu, ndo kama nilivyokuambia, kutokana na tamaa zangu za kimaisha nimejikuta naingia kwenye matatizo makubwa sana baada ya kuidhulumu nafsi ya mtoto. Nafsi inanitesa sana, inanisumbua sana mtaalamu, inanikosesha amani. Nimekuja kwako kwa gharama yeyote ile, na kuomba unisaidie uiondoe nafsi katika dunia tunayoishi ili niwe huru. Nakuomba sana mganga, nakuomba sana mtaalamu, niko chini ya miguu yako.
Unashangaa nini? Kama unataka niue ile nafsi ya yule mtoto, nirudishie uhai wangu kwanza mimi.
Mambo ya kazi gani? Yaani mwanangu unanichomesha mimi kweli mwanangu? Wewe huwezi ukanieleza vitu, huwezi ukanieleza chochote nikakuelewa. Yaani umejua kabisa hii sehemu ni hatari, umeamua kunichomesha ili mradi tu mimi nikaangamie, nikapata shida kweli?
Hamna chochote cha kukusikiliza wewe. Haisee, kweli nimeamini yani rafiki yako ndo adui yako. Yaani ulichonifanyia leo. Yaani siwezi kwa
Unaogopa nini? Ulimwachia nani viatu vyako?
Wewe ulisema umekutana na mimi kisha ukanikabidhi mwili, na huu ni mwili wa nani?
Lakini mkuu, mimi nilikuja kabisa hapa na nikaukuta mwili, kisha nikauvika sanda, nikaubeba, nikaondoka nao. Nashangaa sasa hivi tunakuja hapa tumeukuta.
Acha kuwa mjinga. Unakuwaje unapofanya kazi mambo yanakuwa mengi, haui makini, yaani common sense yako haiko sawa. Haya.
Eh?
Mm.
Abana babirira, ebirira, abana babirira, haya, ebirira, abana babirira, birira, abana babirira, ebirira, haya, yoga mugukumba masaro, ebirira, abana babirira.
Ongea Tuponza matatizo yote tunayopitia ni kwa ajili yako.
Wewe koma. We koma tiga. Aya lioba mkugombea mazaro wa nyanja la muja. Aya. Acha kufosi ushostido na mimi. Acha kujipendekeza. Sitaki ushostido na wewe. Acha kabisa. Yoba. We. Mimi niliwapigia simu mje kwangu. Niliwaita mje kwangu. Tamaa zenu na upumbavu wenu ndio uliwaponza. Watoto wa kiume mikazo zero. Mnataka mali huku mikazo zero. Mnakuwa kama Zuchu. Nyie watoto wa kiume ilitakiwa mkaze. Alafu mmejichanganya, mmepita kwenye anga ambazo sio za kwenu. Yule mtoto ni jini.
Mganga, basi sawa, tufanye tumekosea. Basi naomba unisaidie. Sijafa mganga, nateseka nilipo.
Aya lioba mkugombea masara waja charamunya. We, koma. Tafadhali niache, sina msaada wa kukupa. Mmepita kwenye anga ambazo sio, mmejichanganya, mmeyakanyaga. Subiri mpelekewe moto. Koma wewe, niache.
Wewe unakwenda wapi? Hivi unadhani unaweza kunikimbia? Popote pale unapotaka kwenda lazima nitajua.
Abana babirira, birira, abana babirira, aya, birira, abana babirira, aya, mincha.
Unashtuka nini? Najua wewe ndio uliowapa maelekezo ili mimi niuawe. Amri, wewe na hao wajinga wenzio mfanye haraka mrudishie uhai wangu.
Wewe kajini kadogo dogo, huwezi ukanitisha mimi. Mimi ndo mganga Kisute wa Wasute, mjukuu wa mzee Kimincha, nasuta mpaka wasutaji. Wewe ni kiduchu sana kwangu, huwezi kujaa hata kwenye kiganja. Kwa hiyo unitishi kwa lolote. Unanuka shomba maziwa wewe. Nisipofanya unachotaka utanifanyaje?
Naweza kufanya chochote ninachokitaka kwa sababu unadharau. Nitakuonyesha.
Hauna cha kunifanya. Fanya unachotaka kufanya kama una uwezo wa kufanya hicho unachofikiria kwamba utafanya. Mimi ndo Kisute. Aya.
Umependeza.